Kama una changamoto ya kutokwa na uchafu kwenye njia ya uzazi, tunazungumzia kina mama, unapatwa na harufu mbaya, aidha unatokwa na uchafu, uchafu huo wenye asili ya mgando kama maziwa maziwa, lakini imeambatana na harufu mbaya, na isitoshe pia inawezekana ikaambatana na muwasho. Haiachii hapo, ukawa unapata pia na maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Haijaishia hapo, unapata maumivu ya tumbo. Wala usipate shida, kwa sababu upo uwezekano kuweza kupambana na hiyo shida na tatizo likaisha. Sasa hii inawezekana ikawa ni pelvic inflammatory disease, lakini pia inaweza ikawa ni candida. Au tunaweza ikawa ni candida ina mambo mengi, inawezekana ni fungus kwenye candida ni aina ya fungus, lakini ni aina ya wadudu hao wanaojulikana kuwa ni candida. Ni sugu sana, wabishi kwenye kupona, lakini pia wanaleta usumbufu na wanakuondolea amani ya maisha. Sasa tunaweza ukajitibu kwa kupitia mimea yetu. Kwenye upande huo wa mwasho, hebu chukua aloe vera. Aloe vera iliyopo ambaye sisi tulionayo hapa ni ile kali. Kata vipande viwili vitatu, kata, toa ile ngozi ya kijani, ibaki ile nyeupe ndani. Weka kwenye bakuli, iminyeminye na kijiko. Wakati unaminyaminya unaweza ukaweka na chumvi kidogo, weka na limao kidogo. Ukiweza unaweza ukaweka na vitamin A, alafu lainisha vizuri. Alafu utakuwa unapaka ile sehemu ya nje ambaye tunazungumzia kwenye mashavu, lakini pia kwenye mapaja ambayo unapata mwasho mkali. Na wakati unaendelea na zoezi hili, hakikisha kwamba hizo nguo zako unazipasi ama unazifua kwa maji ya moto. Lakini unatokwa na uchafu sasa, chukua mtopetope, chukua mtopetope, mizizi yake chemsha, huo unakunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote. Zoezi hili dumu nalo kwa kipindi cha siku 14 utapona. Kama tatizo lako linaongezeka ama halijapata mabadiliko, nipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Nikukumbushe tu mimi katika tiba ni mtaalamu.